Na nitumie jukwaa hili kwa sababu niseme labda nikupeni hadithi mara moja. Kule Zanzibar kulikuwa kumekithiri magendo ya karafuu. Wenye karafuu wanavusha wanazipeleka Mombasa, Mombasa zinakwenda mbele. Katika operation tuliofanya tukakuta kiongozi mmoja mkubwa wa serikali yumo kwenye hilo jambo. Tupo mhoji, kwa nini unafanya hivi? Akasema, jamani, tumbo halina siasa. Siasa ina kwake, lakini tumbo halina siasa. Ndio ilionipelekea kuvusha magendo haya. Na huyu ndio tulimtegemea asimamie magendo yale yasifanyike. Sasa nadhani kwa upande huu imenibidi niseme hapa, sababu kati yetu hapa kuna wafanyabiashara wakubwa tu, na dini yetu hii alhamdulillah, Mungu ameturuzuku, kuna wafanyabiashara wakubwa wenye imani yetu, lakini inasikitisha kwamba baadhi yao wana vipenyo vipenyo vya makusudi vya kukwepa kodi yetu. Sasa nimeona nitumie hii na nitoe maandiko ya wanazuoni wa Kiislamu, kodi imesemwaje kwenye dini, na wao kama ni waumini wa dini basi warudi nyuma waone kwamba swala la kodi hata upande huo limehimizwa na ni wajibu wao kulipa kodi kutokana na sheria za nchi. Kwa ni imani yangu kwamba watanielewa na sote tulioko hapa tutaelewana, na au tutalipa kodi au tutadai risiti zetu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi ya serikali. Wanapolipa kodi ndipo tunapoweza kufanya huduma kwenu, mahuduma ya maji, umeme, afya, elimu, mambo mengine. Kuna mafuriko huko, watu wanataka huduma, ni kutokana na kodi tunazozikusanya. Bila kodi huduma hizo zinakuwa hakuna. Kwa nimeona nitumie baraza hili nitoe ujumbe huo kwa wananchi. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru tena kwa kunialika kushiriki kwenye baraza la Eid. Nirudie kuwashukuru kwa dua na sala zenu zinazoendelea kunipa nguvu kuwatumikia Watanzania, na niwaombe tuendelee na maombi kwetu, kwa nchi yetu, ili nchi yetu iende salama kama Mungu alivyoturuzuku, tubakie tuendelee hivyo. Lakini tumuombe Mungu atuongezee baraka zaidi ndani ya nchi yetu. Niwapongeze na kuwashukuru tena kwa mchango wenu katika ustawi, malezi na maendeleo ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ni dhamira yetu kuendelea kuwatumikia Watanzania na kusimamia nchi yetu kufikia malengo yake ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mwisho kabisa nihitimishe kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swaumu zetu, sala na toba zetu, akubali zaka na sadaka zetu, azikunjue nafsi zetu zipokee na kuyaishi mafunzo mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atujalie umri mrefu wenye afya njema ili tuweze kuendeleza ibada zetu kama tulivyoamriwa, na tujaliwe kuziona na kufunga Ramadhani nyingi mbele yetu. Baada ya kusema hayo, sema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa.